Kwanza sisi kama Ardhi Mtaji tuna taratibu zetu ambazo tumejiwekea ambazo ni tofauti na makampuni mengine au taasisi yoyote, ambapo sisi tunachokifanya ni kuepusha migogoro kati ya sisi na mteja au sisi na majirani zetu. Mfano sisi mteja akitaka kununua viwanja kwetu, nitolee mfano ambao hai miradi ya Busisi ambao tuna viwanja kule karibu na mradi wa Busisi. Kwanza hatumuuzii mteja kiwanja bubu. Kwanza tunamuuzia kiwanja ambacho kimepimwa. Cha pili tunamuuzia kiwanja ambacho ameshaenda site mwenyewe, ameiona mipaka yake na amekifahamu kiwanja, na tunampa gharama thabiti. Lakini pia tukishamaliza kumuonyesha kiwanja, mteja akaiona jiografia ya eneo, tutarudi naye ofisini, tutasainishana mikataba ya kisheria. Mfano, Ardhi Mtaji tuna mwanasheria wetu ambao tunamtumia katika harakati hizi za kununua viwanja, ambao tutamsainisha sisi pamoja na mteja wetu, na chini atakuwepo mwanasheria kama shahidi. Lakini pia tunamruhusu mteja kama ana mwanasheria wake anayemwamini, anayemtumia katika shughuli zake mbalimbali. Kwa mimi namwamini mwanasheria fulani ambaye namtumia sana katika mambo yangu, kwa naomba yeye ndiye ahusike katika mkataba huo, pia tunamruhusu. Lakini pia mteja akishalipa kama ni kiwanja milioni 10 akatanguliza nusu yake au robo, inayobaki atailipa kidogo kidogo ndani ya mwaka mzima. Baada ya kumaliza au kabla ya kumaliza, tunamruhusu kuwa anaenda kukiangalia kiwanja. Mfano viwanja vyetu vitakuwa tumeshavipima, tumeviwekea vigingi, lakini tunakuruhusu kuwekea nguzo zako ndefu unazozitaka wewe ukiwa unalipia kidogo kidogo, lakini hatutakuruhusu kujenga au kuweka kitu ambacho hakiwezi kuhamishika. Mfano unajua kuna changamoto za hapa na pale, hatutakuruhusu maybe ujenge nyumba, lakini tutakuruhusu upande miti, upande maua kwa ajili ya kuliboresha eneo, lakini usijenge vitu ambavyo ni vigumu kuhamishika kwa sababu ya hapa na pale, kwa sababu kuna changamoto za leo na kesho, unaweza ukakwama ukashindwa kulipa. Tutakupa tena extent ya mwaka na mwezi na mwezi na mwezi, lakini ukifikia changamoto ukashindwa kulipa, tunakaa mezani, kuna compensate fulani tu ambazo tutakaa mezani kama sisi Ardhi Mtaji na wewe tutaweka sawa. Kwanza kabisa sisi tupo registered, tunafanya kazi chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya halmashauri zote za jijini Mwanza, ambapo tumesajiliwa. Kama wakiangalia pale kuna license, kuna BRELA, kila kitu tuko chini ya serikali, na pia tunatoa huduma iliyo sahihi na huduma ndani ya muda mfupi, unapata kazi yako iliyonyoka zaidi. Tumekuja na ofa kemkem zikiwemo ofa tatu, ambayo ofa ya kwanza mteja wetu na wateja wetu wa siku zote na wapya, ambapo watanunua kiwanja kwetu kwa cash, ambao kwa malipo ya pamoja tutamzawadia mteja mawe ambao ni triple 3 na tutampatia tofali 100 ambazo tutazipeleka moja kwa moja katika saiti yake yeye atakayonunua. Hizo ni ofa mbili ambazo tunatoa. Lakini ofa ya tatu ni kwa wateja wetu wale ambao wanataka kununua viwanja ambavyo viko nje na miradi yetu ya Ardhi Mtaji, ambao sio viwanja vyetu tulivyovipima sisi, aidha ananunua kwa ndugu, jamaa na marafiki. Sisi tutampa ofa ya kwenda kumkagulia kiwanja chake na kumpa majibu ambayo ni sahihi, aidha anunue au asinunue, kwa gharama ya shilingi 70,000 tu, ambayo ofa hii imeanza jana na mpaka mwisho itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 2026. Karibuni sana Nane Nane Mwanza.